Na ambapo serikali itakamilisha ujenzi wa bwawa la Soin kwa manufaa ya wakazi wa eneo la Nyanza. Haya ni kwa mujibu wa Eliud Owalo ambaye ni naibu mkuu wa wafanyakazi wa serikali anayesimamia utoaji wa huduma katika afisi ya Rais. Amezungumza alipozuru bwawa hilo mpakani pa kaunti za Kisumu na Kericho. Katika taarifa yake, Owalo alitoa hakikisho kuwa wakazi wote watakaoathiriwa na ujenzi wa bwawa hilo watalipwa fidia ipasavyo. Bwawa hilo linatarajiwa kuhifadhi maji kwa matumizi ya kilimo na kukabili mafuriko ya mara kwa mara katika maeneo ya nyanda za chini. Aidha, alitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuepuka siasa za uongozi wa jamii na badala yake kufanya kipaumbele maslahi ya wananchi ili kuruhusu maendeleo kufanywa bila vikwazo.
Pending issue of compensation for land, that also has to be addressed. Awards were issued, but we have got a financial outlay of about, we require about a financial outlay of 2.2 billion shillings to sort out the land matter. Once that money is disbursed by the Treasury, 50% of whatever money is released by the Treasury will go towards compensation. Most importantly as well, it's going to augment supply of power. It's capable of producing about 2.5 megawatts of power, which can also be channeled to the national grid over and above the utilization levels for the dam itself. Politicians are meddling in implementation of government projects by hiding behind certain contractors. If not, maybe on the flip side of it, I can equally say the contractors are hiding behind politicians. Certain politicians are exercising undue influence on government projects, and then we end up awarding contracts to politicians through proxy. These politicians, good people, are not contractors. So we also want to appeal to the politicians to focus on their core business of politicking.